Yevhenia na Kostiantyn Mukhin walikuwa wamefungua mgahawa wao wa pili huko Kherson, Ukraine, wakati Russia ilipovamia Februari 2022. Mapigano hayo yalisababisha mgahawa wao kufungwa, lakini Yevhenia anasema waliwasaidia wenyeji kuandaa chakula na kukisambaza.
Коли війна дійшла до нашого міста,
Vita vilipozuka Kherson, maisha yalichukua mkondo mwingine. Hatukutarajia kilichotokea. Tulijitahidi kuokoa maisha kadri tulivyoweza, kujitolea kila siku.
Wakati Russia ilipotoa jiji hilo, wanasema walianza kupokea vitisho na wakagundua walihitaji kumweka salama binti yao, wakati huo akiwa na umri wa miaka 6.
ми ховали дітей у підвалах.
Tuliwaficha watoto katika vyumba vya chini vya ardhi huku tukiwasaidia wenyeji, lakini wafanyikazi wa kujitolea walipoanza kutoweka, tuligundua kwamba tulihitaji kuondoka kwa ajili ya binti yetu.
Wanandoa hao wanasema waliondoka jijini usiku kwa miguu na hatimaye wakaishia Marekani. Kostiantyn anasema waliwasili bila ya chochote.
В Україні ми були господарями бізнесу.
Huko Ukraine tulikuwa wamiliki wa biashara, kwa hivyo ilikuwa ngumu sana kwetu kuanza tena hapa. Akiba zetu zote zilibaki Ukraine.
Kostiantyn alijaribu kufanya kazi kama mpishi, lakini alitaka kufungua mgahawa wake mwenyewe. Hakuwa na pesa za mgahawa, kwa hivyo alianza biashara ndogo ya gari la chakula. Wapishi bila mgahawa ndiyo walivyojiita.
Ми інвестували.
Tuliwekeza dola 4,500 kwenye gari la chakula. Ni trela ya zamani ya pop-up. Tuliweka meza ya stima na kuanza kufanya kazi kwenye maonyesho na viwanda vya pombe.
Kampuni ya chakula ya Sunflower inayofanya kazi katika sehemu mbalimbali za Denver, kalenda ya mtandaoni inaonyesha mahali walipo kwa siku yoyote. Menyu inajumuisha zaidi ya mapishi ya kifamilia, maandazi matamu, roli za kabichi, lati za viazi, kuku wa Kiev na saladi za kitamaduni.
Найчастіше, напевно, замовляють котлету по-київськи.
Mara nyingi watu huagiza kuku wa Kiev kwa sababu nadhani inaonekana wanamfahamu, na wengine rolls za kabichi. Wamarekani wana wakati mgumu kutamka majina ya vyakula, lakini mimi huwafundisha.
Lakini hawatakiwi kuwafunza kupenda chakula.
This was my first time ever having Ukrainian food.
Hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kujaribu chakula cha Kiukraini na kilikuwa kitamu. Mikate ya maji ilinipendeza zaidi na nyama za mviringo pamoja na dumplings.
And it was the best food there. We started following them on social media.
Kilikuwa chakula bora zaidi, tukaanza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
It was great.
Chakula nilichokipenda zaidi kilikuwa ni dumplings.
My favorite dish is the dumplings.
Mukhin anasema hakuwahi kutarajia chakula cha Sunflower kitafanikiwa kama ilivyokuwa, lakini licha ya mafanikio yao nchini Marekani, wanandoa hao wana ndoto ya kurudi nyumbani na kufungua mgahawa mpya ambao huleta vyakula vya Marekani kwa wa Ukraine.